And Taita Taveta County is among the counties which will benefit from the modern market project by national government taking place in different parts of the country, expected to take 18 months. The traders of Voi Upper Market have applauded the project while shared their suggestions. With the project is ongoing on, as Kimari reports from Voi.
Well, as the government continue with the construction of modern markets across the country, Taita Taveta County is one of the counties, especially Voi Upper Market, will be constructed within 18 months. And I will be having time to hear statements by the traders concerning the project.
Wafanyabiashara wa mboga wanaweza kuwa 200 wa mboga, kando na wale wa nguo wa nini, kuna wa hotels, kuna wa bucha, lakini hapa katikati tuko na wafanyabiashara kama 200 hivi. Yeah.
Na wale ambao wanasemekana linafanywa mjengo linahusisha pia hawa wafanyabiashara wengine ama ni wa mboga peke yake?
Wote, si wa nguo, si wa mboga, si wa hotel, si wa bucha, wote tuko ndani, tunahusika hapo ndani.
Kwa sasa mshaambiwa pengine mahali ambapo mnapelekwa ama imewaambia tu mnajenga lakini hamjajua pahali mnakuwa?
Well, tumegusiwa gusiwa mahali tunaweza kukubaliana nako, lakini bado hatujapatiwa mahali kamili ambapo tunaweza kaa kama wafanyabiashara tuweze endeleza biashara zetu na tuachie kwamba hii soko liweze kujengwa.
Hofu yako wewe kama mfanyabiashara ni nini, kwamba endapo mtaondolewa hapa na mkose kupelekwa mahali ambapo nyinyi mngependa, ni nini unaona kitakuwa kinaathirika?
Mimi kwangu binafsi nitaathirika kwamba wale watoto wangu sitaweza kuwaendeleza kielimu, na mimi mwenyewe nitarudi nyuma, maana watu wengi hawataweza kujimudu kufika mahali ambapo nitapelekwa.
Hata ukipita mwenyewe utaona mvua ikinyesha hakuna drainage, hata mahoteli yenyewe hayana mahali ya kupeleka maji, utakuta yanaingia toka kwa vibanda za watu wengine. Kwa hivyo kwa saa hii soko haiko, standard yake si nzuri, haifurahishi kabisa. Ukifananisha na soko za nini zingine, kaunti zingine, hii soko yetu iko mbali sana, hata ina aibu, haifurahishi.
So kwa hivyo pengine mmeambiwa ujenzi utachukua siku muda gani pengine?
Bado hatujaitwa tukaambiwa ni muda gani, kwa sababu watu kuna hiyo sasa kubali kukataa, kukubali kukataa, lakini tumeambiwa inatakana ianze kwa
Soko itajengwa kwa chini ya miezi 18. So tunaamini kwa hiyo miezi 18 soko litakuwa limemalizika na tutarudi mahali hapa pakiwa mahali pazuri.
Kwa pengine kuna hofu ya watu wanahisi kwamba wakiondoka wanaweza kosa kupata zile nafasi zao. Nyinyi kama wafanyabiashara mnalizungumziaje hilo swala, pengine muone kwamba utakosa nafasi yako ile ulikuwa unafanya biashara?
Hilo ni mmojawapo wa matakwa yetu sisi kama wafanyabiashara. Tumeomba kwamba kabla hatujatoka huku tukuwe na agreement kwamba tukiondoka tukienda mahali tutapelekwa, wakati tutakaporudi huku kila mtu apewe nafasi yake. Na bado pia tunaamini nafasi zitakuwa mingi zaidi kwa sababu tumeambiwa ni soko la ghorofa.
Kwa kweli kujengwa hatukatai isijengwe, lakini ita affect mambo mengi sana kuanzia hapa mpaka Taveta. Kwa hivyo ni kaunti ya Taita Taveta imeathirika kwa sababu wanunuzi wengi wanatoka kwa hii soko. Kuna wa kwenda na 10,000, wa 20, wa 100, hivyo hivyo kila mtu anaenda na kile chake ako nacho. Taita Taveta nzima itakuwa, kaunti ya Taita Taveta itakuwa imeathirika sana. Sisi wenyewe wengi tutashikwa na magonjwa ya presha. Tuko na maloni, tuko na watoto shuleni, bado tunaumia. Chenye tunaomba watu tafutie mahali tunaketi, tusiharibu biashara yetu na tusiharibu kaunti yetu.
Well, as I've heard from the traders here from the Voi Upper Market, they are giving their suggestions on the upcoming project for the modern market, expecting to be taken a place where will be conducive for their business. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Hezron, for that report. But it is on this point that we take